Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni siku hii ya leo bwana ni kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Wakazi. Wakazi bwana, wiki hii amemake headline almost mara tatu, hususan kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Alianza kuzungumza kuhusiana na kukosoa baadhi ya vitu ambavyo tumeshavizungumza katika video zilizopita hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo obviously kama uko karibu na channel yetu utakuwa unaelewa vitu gani ambavyo Wakazi huwa anavizungumza mara kwa mara, kwa sababu huwa tuna ripoti. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba kuna issue nyingine ambayo alimkosoaga Diamond kuhusiana na swala la kusema kwamba alinunua Rolls Royce, which means kwamba anaweza kawa bilionea namba moja, kama the way ambavyo walivyompinga watu kwenye upande wa yeye kumiliki Rolls Royce na akaja akawa prove wrong, basi hata kwenye hii issue ya yeye kuwa bilionea namba moja duniani watu wamempinga na atakuja kuwa prove wrong. Wakazi alikuja akakosoa hiyo issue na tulishaizungumzia. Sasa hapa kuna jambo ambalo limetokea ambapo Wakazi bwana wamevaana na Diva, na unaelewa kabisa kwamba Diva yeye ni supporter wa Diamond kwa muda kidogo sasa hivi, kutokana na kwamba Diva bwana before tokea alivyoanza kufanya kazi Wasafi, Diva umwambie kitu chochote kumhusu Diamond Platnumz. Sasa Wakazi ameonekana akiwa anamkosoa sana Diamond na ni kitu ambacho kimemkera sana Diva. Diva kwa hiyo akaja kumwashia moto Wakazi na Wakazi hajamwacha salama. Kwa hiyo kumekuwepo kuna vuta ni kuvute kati ya Diva na Wakazi. Sasa jambo ambalo limetokea bwana ni kwamba kwa kitu ambacho kimetokea huko Twitter, kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo timbwili kati ya Diva na Wakazi, ambapo wamesema kwamba bwana, katika majibizano ya jana kupitia Twitter, msanii na rapper yani Wakazi na mtangazaji Diva the Boss walijibizana vikali kisa kilianza baada ya Wakazi kumkosoa Diamond kuhusiana na kauli aliyoitoa kwa watu wa Ruangwa kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival, ambapo Diamond aliwatia moyo kwa kutumia mfano wa ndoto yake ya kumiliki gari la kifahari aina ya Rolls Royce Cullinan Black Badge. Diva aliingilia kwenye huo mjadala akimkosoa Wakazi kwa kudai kuwa amezungumza mambo hasi kuhusu Diamond badala ya kujikita kwenye mziki wake yeye mwenyewe. Hii ilisababisha Wakazi kumjibu vikali Diva akisema kwamba amemuona kama limbukeni na kumtaka aendelee kulinda ugali wake. Wakazi alionekana kudharau maoni ya Diva huku akisisitiza kuwa maisha yake ni bora zaidi mara 10 kuliko ya Diva. Mjadala huu umeibua hisia tofauti tofauti kati ya mashabiki pande zote mbili, huku wengi wakifuatilia kwa karibu namna ugomvi huu unavyoendelea. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wakazi bwana aliandika kwamba bwana, bora wewe uliwahi kuniona smart zamani, mimi from day one nilikuwa na kuona limbukeni. Yani hii ni majibu ya Wakazi baada ya Diva kummind Wakazi kumsema vibaya Diamond, yani kuzungumza negatively kumuhusu Diamond. Kwa hiyo Wakazi akaja akamjibu hivyo Diva kwamba bora wewe uliniona smart zamani, mimi from day one nilikuwa nakuona limbukeni. So hata unachokiandika hapa na kipuuza tu. Wherever whether I have a life or not, still my life is better than yours 10 times. Again, endelea kulinda ugali mama. Diva alisema kwamba yani wewe jamaa, zamani nilikuwa na kuona very smart, lakini kila siku unavyoendelea, kila siku zinavyozidi kwenda, badala ya kuongelea mziki wako uko bize kumuongelea Diamond negatively. Huoni aibu? Like you have no life yani. Umeona, hicho ndo kitu ambacho Diva alimwambia Wakazi. Wakazi ndo akamjibu hivyo kwamba yeye anamuonaga limbukeni tokea zamani na anapuuza maoni yake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wadau sasa wamekuja kulizungumza hili swala huku mitandaoni, kwa sababu Diva hajaishia hapo. Diva unajua amekuja tena kumpa dongo lingine. Ameposti picha ya Diamond huku Instagram, alafu akaandika hivi kwamba nione kenge yoyote anamgusa bosi wangu ndo mtanijua vizuri. Ndiyo nalinda ugali wangu. Nafikiri huko Twitter mmenielewa, sina shobo na panya wenye vipara. Yani Diva amemuita mwana panya mwenye kipara. Umeona bwana. Sasa wadau huku bwana wamekuja kuweka comments zao. Nataka nikusomee baadhi ya comment hapa. Kwa mtu hapa anaitwa John Onez anasema kwamba bwana Wakazi na yeye pia ifike muda afanye mambo yake. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana vitu anavyopenda Wakazi kugombana na wanawake huku mitandaoni. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Miss Rain anasema kwamba bwana naona Diva anataka kumpindua Baba Levo kwenye upande wa uchawa. Kwa mtu sababu Wakazi aache kujifanya mshauri wa kila jambo.
Anatudhalilisha wanaume. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema huyu Wakazi sianze kuimba taarabu na yeye kila siku vita kuchamba watu na kila mtu anachambana naye, anajikuta nani huyu eh? Hebu nikumbusheni basi hata ngoma yake moja, maana yeye kila siku anazungumza hatujui hata wimbo wake mmoja. Kwa mtu amezungumza hivyo. Kwa mtu mwingine, kuna mtu hapa amesema kwamba halafu mwanaume unamuongeleaje mwanaume mwenzio au unataka ku Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hapo ni kwamba Roma Mkatoliki na yeye pia ameingilia kati hili swala. Umeona bwana, tunafahamu kwamba Roma yeye ni rapper kama Wakazi. Wakazi ni rapper, basi kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wakazi ni rapper, na Wakazi bwana amekuja kulizungumzia baada ya haya yote kutokea, Roma rapper mwenzie sasa wale wazee wa ngumu kumeza kubum kubam wote hawa ni watu wa hip hop hizo ni MC sio rap. Hawa jamaa wanajiita ma MC hapa Bongo. Au vipi bwana? Sasa Roma amekuja kuzungumza la kwake na yeye, ambapo majibizano mapya yameibuka, ambapo Roma Mkatoliki amemkosoa rapa Wakazi kwa kupenda kubishana na wanawake. Kupitia akaunti yake ya Twitter, Roma aliandika akimchana Wakazi kwa kusema kuwa sema mwenetu unapaisha sana, unapaisha sana gozi. Unaanzaje kubishana na mabinti? Juzi Rosa Ree, leo Diva. Ndo umehamia huko? Kuna mtu amemuuliza hivyo. Huyo ni Roma amemuuliza hivyo Wakazi. Sasa Wakazi bwana hakukaa kimya na alimjibu pia Roma akasema kwamba akimkumbusha kwamba kuhusiana na changamoto zake za zamani ikiwemo kukosa hela ya chakula na kuomba msaada kwa Shilole, huku akimdhihaki kwa kumtonesha kwa kutoonyesha uadilifu wa kumhoji. Wakazi aliongeza kuwa yeye hulipia chakula kwa Shishi Food na kwamba hajibishani na wanawake bali anawakanya. Umeona bwana. Kwa hiyo Wakazi bwana hajamwacha salama hata Roma pia. Amemchana kwamba alikuwa anakula, anaomba, anafeli, anakwama kimaisha, anaomba msaada kwa Shilole, anaenda kula bure. Wakazi anasema kwamba pale kwa Shilole akienda kula analipia. So ni kwamba anybody can get the smoke if you know what I'm saying. Yani kwamba ukijisogeza Wakazi anakuweka sawa tu. Yani ajali kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanae, ni rapa mwenzie, anawatobolea mpaka siri. Sasa Roma bwana kwa upande wake yeye aliendelea kumjibu akimwambia kwamba Wakazi kuwa na fursa kujifunza kutokana na changamoto, huku akisisitiza kuwa wengine walitumia matatizo yao kutengeneza mziki na kupata faida. Ugomvi huu umepokelewa na mashabiki kwa mitazamo tofauti, huku ukionekana kuongeza msisimko kwenye anga la burudani. Upi ni upande wako? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Jambo limekuwa zito namna hiyo. Ukiwa kama mdau utazidi kufuatilia hii issue, tutakuletea update zaidi. Hakikisha unazidi kuwa karibu nasi, weka maoni yako pia katika comment section. Tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.